Kinachomuumiza akili Happy na kaka wa Chike, kwa nini baba yake Chike alivalia njuga swala hilo la kutekwa kwa mwanae pasipo usaidizi wa polisi? Na mara baada ya kupewa namba ya mtu aliyehitaji pesa milioni 10, baba Chike ameahidi kuliweka sawa swala hilo mpaka kufika kesho asubuhi, kila kitu kitakuwa kimekamilika. Sasa je, anatambua namba hiyo ambayo ameijaza kwenye simu au ipoje? Kama unaamini baba Chike punde baada ya kuandika namba hiyo ikasoma jina la mtu ambaye alitumwa kazi, basi make sure una like video hii kisha finya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then turn on notification bell kupata kengele ya kazi kwa muda mwafaka. Malizia kwa kushare video hii ili raia wengine wanaoleka ubongo. After saying so, twende kwa concepts. Ikiwa hiyo ndio concept yetu ya kwanza, and concept ya pili, Benli ameachwa na Melissa kwa lazima baada ya kudanganywa kuwa dawa zile ni dawa za malaria. Je, Benli yupo kumfuata Melissa na kuomba msamaha au liwalo na liwe? Na baada ya mahusiano haya kuvunjika, Melissa anaenda wapi? Anyway, kaa kwa kutulia, nitakunoa ubongo hapo mbele. Concept yetu ya tatu, Nicole hali ni tete, mapigo ya moyo yanakaribia kuchomoka. Itakuwaje ionekane yeye ndiyo sababu ya Chike kupoteza maisha kwa sababu ni mpenzi wake? Perfect. Leo kuna concept chache sana, hivyo nitakunoa ubongo kulingana na situation ilivyo, and ipo hivi. Baba yake Chike anaenda kukutana na majambazi ambao aliwapa taarifa ya makutano akitaka wafanye kazi ya kumtafuta mwanaye aliyetekwa. Lakini light Nicole angegunduliwa na baba yake Chike mapema, issue isingekuwa shwari kwa sababu angejua basi mwanaye ndiye kapoteza maisha. Hivyo punde baada ya mzee kuweza kuface na majambazi na kuwapa kazi ya kumtafuta huyo mwanaye ambaye wataonyeshwa kupitia picha na kugundua kwamba wamemuua, huenda wakazuga jambo hilo kwa kutafuta njia ya kutokea. Na kama taarifa zikatoka kuwa Chike kapoteza maisha, basi mzee Chike hali ni mbaya, kwa sababu hapo lazima uchunguzi wa kiusalama upishe na kuonekana mzee ndiye sababu ya hayo yote, na sina hakika kama hawezi kaa na kuhonga mamlaka. Muda huo Benli lazima atamfuata Melissa na kumwambia bado na kuhitaji kwa namna ambavyo mambo imekuwa, tusameane, tusonge mbele, ama kukatokea mpishano kama jinsi ambavyo ilivyo, kila mmoja kapita na hamsini zake. Na kama Melissa akikataa, basi Lecture atachukua nafasi ile. Wakati huo sasa Happy yupo kwa wakati mgumu sana, maana haelewi kwa nini Nicole amekuwa mwenye hofu nzito mithili ya mtu anayekaribia kukata roho. Kunani kati yake na baba Chike? Tumalizie mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, as nimekujuza kwamba concept za leo ni chache sana. Moja, nimeumia sana baada ya kuonekana Chike kauawa na lawama zote zinatupiwa kwa baba. Pili, namna Nicole kimemramba hapo, alikuwa anaenda kuzimia, asema tu muda haujatosha kuzungumza zaidi, ila usalama wa huyu mwanafunzi mwenye simu ya Chike sijui upo wapi, huenda akaingia matatizoni kama nilivyokunua ubongo hapo awali. Finally, episode ya leo imepoa sana, ndiyo maana haina concepts nyingi. Nijuze mtazamo wako, kipi kiboreshwe. Timothy nipo hapa, drop comment yako kwenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha pasa Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit comment yako ili ng'ae, la sivyo ikikaa kama kamzimu itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.